Shalom, na kusalimu katika jina la Yesu popote unaponisikia. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia na tumshukuru Mungu kwa yote ambayo anatutendea na kutufanyia, tunayoyajua na ambayo hatuyajui, na tubidi tumshukuru Mungu kwa yote. Naomba nifungue kipindi hichi kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uketie mahali pa juu palipoinuka sana, wewe uliyetukuka na kuja mbele zako Baba yangu, nanyenyekea chini ya neema yako uliotupatia siku ya leo sisi wana wako. Baba yangu, tunasema asante. Pokea shukurani, pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama, pokea Baba. Wewe ndio ustahili yote. Tunakuja mbele zako wana wako siku ya leo, tunaomba tusikie neno moja kutoka kwako juu ya maisha yetu. Tunaomba Baba ujifunue kwa ukuu wako, kwa uweza wako, kwa nguvu zako maishani mwetu siku ya leo kupitia neno lako ambao utakalosema. Baba yangu, ninakuja mbele zako, ninashuka, ninaomba Roho wako Mtakatifu aseme na watu wako kupitia mimi. Ninaomba Baba yangu, kinywa changu kitakase, kipate kustahili kunena maneno yako matakatifu kwao, ee Baba, na wapate kuelewa. Baba yangu, naomba upate kujitokeza, mimi ninashuka na ninatoweka. Naomba Baba wewe ndio uinuke, mimi ninashuka, ee Bwana, na kutukuza na kuinua kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu na uko pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante pia kwa uwepo wa malaika ambao wako pamoja nasi Baba yangu, wako tayari kutuhudumia Baba yangu na kuinua. Nasema asante kwa kuwa ni mwema, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Amina. Sitotaka kuchukua muda mrefu, nataka tuweze kusikia maneno machache. Mungu awabariki kila mmoja mmoja aliyepata nafasi na kureach out kwangu. Wako ambao katika kipindi hichi tumeonana, wako ambao tumewasiliana. Kila mmoja mmoja, Mungu awabariki kwa namna yake walivyo play part kwenye maisha yangu, na naomba Mungu apate kuwakumbuka. Yes. Sasa kuna vitu nitaviongea siku ya leo. Naomba unisikie kwa makini sana. Ili neno ambalo nilikuwa nataka niseme leo ilikuwa ni neno ambalo natakiwa niongee kama wiki 3 zilizopita. Sijakuwepo kwenye mtandao almost like 3 weeks kwenye mtandao wa YouTube, almost kama 3 weeks hivi. Sasa ni neno kabisa ambalo lilikuwa nimepewa kama wiki 3 zilizopita niseme pamoja nanyi. Lakini pia nilikuwa najiuliza sana kwamba kama ni kitu ambacho wataweza kunielewa, lakini niseme anayefanya kazi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwenye sikio na asikie, ya Roho Mtakatifu apate kusaidia watu waweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. So niliona nilikuwa niko kwenye session ya maombi, ya worship. Wakati niko kwenye kipindi cha kuabudu cha mimi mwenyewe, mimi binafsi, muda wangu sio wa kanisani, muda wangu binafsi. The minute au yani ile dakika niliyosema au sekunde niliyosema ninainua mikono yangu juu, yani ile kawaida, yani ile normal, yani sio kwamba umecomplicate vitu. Yani ghafla Nikaingia kwenye ulimwengu wa roho, nikaona ile mikono yangu sio mikono tena, yaani haikuwa mikono. The way nilivyokuwa nimeposition mikono yangu haikuwa mikono. Ghafla nikaona kama zimekuwa wings. Ni kwa sababu gani pia nimeona hivyo? Joto lilikuwa linatoka kwenye hayo mabawa lilikuwa sio la kawaida. Yaani hali ya hewa ilibadilika in one second. Sekunde moja hali ya hewa ilibadilika, joto lisilo la kawaida. I was surprised, nikasema jamani, nini tena huku? Sasa cha kushangaza, mimi mikono yangu nilivyoiposition imegeuka, sio mikono, imegeuka kuwa mabawa, alafu imegusana, yani kwenye ncha ya mabawa, keromos kapataya, kwenye ncha ya mabawa upande wa kulia na kushoto imegusana na kiumbe kingine chenye mabawa kilicho mabawa yake yalivyokaa vile vile ile mikono yangu ilivyokaa. Yaani joto ndo likazidi. Yaani mpaka nikashangaa hivi, na nilikuwa na worship chumbani kwangu tu, yaani nikashangaa jamani, ndo vitu yani viko hivi. Positioning arms, it is different how you position in worship. Alafu sasa hapo ndo nikawa wakati nimemaliza sasa ndo nikawa yani nikawa sasa ndo nafunguliwa, ni Roho Mtakatifu anaendelea kunifungua like kunipa sasa yani in details on how even viumbe hivi vilivyo viumbe ambavyo ile vinaakisi ule utukufu wa Mungu viko mbele ya kiti chake cha enzi, namna gani ambavyo yani vitu vingine ambavyo tunakuwa tuvijui viko hidden, hata kama vimeongelewa kwenye Bible, lakini kuna namna viko hidden, yani they're not specified katika kila kitu. Umeona? Nikasema kwa hiyo kuna namna fulani, kuna position ukikaa ya worship, kuna position unajiposition mbele ya utukufu wa Mungu, mbele ya kiti chake cha enzi, kwa namna fulani kama wale wakaao mbele ya kiti cha enzi wanavyokaa. So there is a style, kuna mwenendo fulani wa mikono, namna ya kukaa kwa mikono in a worship session. Jitahidi sana wewe unaabudu ukiwa mwenyewe. Yaani sio ukiwa mwenyewe, yani nachomaanisha kwamba yani mpaka wewe mwenyewe, namaanisha yani kwamba kuwa na ile your own time. Hata kama upo kanisani, umetafuta muda wako, upo kanisani, upo wapi, upo nje, upo kwenye environment tulivu, ni wewe mwenyewe uko chumbani, ni wewe uko wapi, uko sebuleni. Lakini to have that worship session as an individual, it is powerful. So powerful. Ukisikia, yani hata ukiwasikia watumishi wa kwenye Biblia, they have a relationship with God. Wao wana mahusiano na Mungu personally. They have time. Hata wengine wameonekana kama wao wakienda kuomba wakiwa peke yao, wakiwa na muda na Mungu. Niamini mimi, yani kuna a growing inafanyika once you have your personal time with God. Hata kama iwe sijui ni ya muda gani. There is, yani kuna kitu unakiunda kwako, kuna ukuaji unatokea. That's where we meet God personally. That's where you have a story to tell on how God met you au how you meet God. Umeona? Kwa hiyo yani kuna namna hata una kitu cha kusema, kuna muda ambao anatokea kwako tu. Hata hawa watu ambao tunawasikia, watumishi wa Mungu, manabii, mababa zetu waliotutangulia, they are telling us on how they experienced God personally. Na sisi tunaamini years zimepita, miaka mingi imepita, tuko hapa bado tunahubiri kile walichokutana nacho kama wao, hata kama wanahadisia event, lakini they witnessed, they were there. Lakini wengi wao utakuta tunawasikiliza kile ambacho wanatuambia walivyokutana na Mungu, walivyoonana na Mungu, wakiwa wao na Mungu, walioyasikia wakiwa na Mungu, walioyasikia Mungu aliowaambia wakiwa naye. It's not about mpaka kuwe kuna congregation. It's about you. Ni kwa ajili, yani ni wewe. Wewe ndio wa muhimu hapa. Wewe na Mungu. Vingine vinakuja ni extra kukusaidia wewe namna gani ambavyo unaweza kumuelewa Mungu, ukaelewa njia zake, ukamuelewa namna zake anazofanya, ukaelewa ufalme wake, ukaelewa na wewe unatakiwa ukaaje, uposition vipi, uishi vipi. Lakini kinachomata hapa ni wewe, your existence, uwepo wako hapa, lakini na Mungu wako. Umeona? Kwa hiyo hata hayo yote yanatokea katika muda huo. Haya. Kwa hiyo nikajikuta ghafla nimekaa kwenye hiyo chain. It's a chain. Nikashangaa mabawa yanagusana kwenye ncha. Alafu cha kushangaza sasa, nachoshangaa sasa zaidi na mimi kwamba wale pia nikawa, of course wako malaika ambao wameonwa na watumishi wa Mungu kwenye Biblia, ambapo wanasemekana wanaonekana na mikono ya kibinadamu. Umeona? Sasa pia wapo viumbe ambao hata nadhani kimoja ambacho niseme kama kiumbe ambacho kimoja nadhani hakijawa specified. Yani hajawa, yani nisemeje, kuwa specified namaanisha kwamba mikono ya kibinadamu haijaonekana kwa hicho kiumbe ambacho kinakaa mbele za Mungu. Sawa eh? Lakini wapo viumbe ambao wameonekana, kwa mfano kerubi, wako wengine malaika ambao wamejibadilisha kuwa in a form of humans, umeona, na wakaonekana kabisa na mikono ya kibinadamu, umeona. Lakini wako ambao kwa mfano kerubi hivyo anaonekana kwamba wamespecify kwenye Ezekiel kwamba chini ya mabawa yake kuna mikono. Lakini wako viumbe kama seraphim, hawaja specify kama wameona mikono ya kibinadamu, yani ya mfanano ya kibinadamu. Sawa. Kumbuka kitu kinachoitwa mfanano. Kuna mikono ambayo unaona bwana, yeye bwana yule ni Grace. Alafu kuna yule anambia mbona yule kama anafanana na Grace? Ni vitu viwili tofauti. Kwamba kuna kitu kinaweza kuwa kina utofauti, lakini mpaka unasema inafanania, kuna namna unaona ana, au kuna vitu ambavyo umeviona unaona kama ndio vinaweza vikanihalalisha mimi kusema anafanania na Grace. Sababu kuna vitu vinafanana na Grace ambavyo viko katika yule mtu. Lakini unasema yule ni Grace, yani unajua kabisa kabisa, una uhakika kabisa kwamba yule ni Grace, na vitu unavyoviona unajua kabisa huyu ni Grace. Una yani pa kupinga. Na kweli kama ana masikio yamekaa hivi na Grace masikio yake yamekaa hivi, huna haja ya kusema kwamba eti unafanania, kwa sababu una uhakika unachokiona. Lakini ukifika mahali pa kusema yule anafanania na Grace, kuna vitu ambavyo you are not sure about it, lakini kuna namna structure unazoziona zinakuhalalisha wewe kusema anafanana na Grace. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa kuna namna mtu atakwambia kwamba mikono inafanania na kibinadamu, inafanana, it resembles. Kuna namna pia kuna vitu vinaweza vikawa vimekaa straight, lakini kuna namna havijakaa straight. Umeona, kuna utofauti fulani hivi unaweza ukauona. Sawa. Kwa hiyo hivyo, lakini Yupo creature kwa mfano Seraphim hapo nilivyokuambia, hajawa specified kama anaonekana na mikono ya mwanadamu, iwe ni popote pale, umeona eh? Au anaonekana kama na mfanano wa mikono ya binadamu kwenye umbo lake. Lakini wako pia wengine ambao hawajatajwa, lakini yani function zao ni ziko labda zinakuwa labda hazina ule simeje, hazijatajwa kwenye Biblia. Umeona? Labda niseme tu hivyo. Lakini sasa tunakuja hapo kwamba creatures wale nilikuwa nimeona tumezunguka nao mbele ya utukufu wa Mungu, cha kushangaza wao walikuwa hawana mikono, hawana mifanano ya mikono ya mwanadamu. Hilo yani kuona hicho tu kikanifanya mimi ni tahamake kidogo, niseme mbona mimi nilikuwa nafahamu watu, mbona nilikuwa nafahamu bana angels wana they have human like hands. Umeona eh? Iweje hawa nawaona hawana mikono, ni wings tu, lakini zile wings zimeposition like hands. Yani zinaonekana kwamba function zao zipo kwenye, ni kama sisi tunavyoona mikono hii ilivyo, inafanya vitu vingi kweli, na hivyo hivyo wao mabawa yao inafanya vitu vingi kweli. Kwa hiyo nikashangaa sana, lakini katika kushangaa huko nikaambiwa how we position our hands matters. Namna tunavyoiweka mikono yetu mbele ya utukufu wa Mungu ina matter kabisa on what we want to receive. Kuna namna ambavyo tunaambiwa nyosha mikono juu sana, juu sana, yani ielekee mbinguni, ielekee mbinguni. Jamani, nikiongea hivi inamaanisha sio kwamba nina kejeli, hapana. Yani namna tu ambavyo huwa nahadisiaga vitu. Yeah. Ili tuweze kuelewa. Nyosha mikono juu sana ielekee mbinguni. Kunyosha huko kuna maana yake. Yaani nikisema ile straight kabisa, yani mikono inaelekea moja kwa moja, haijaenda, yani haiko kwa upana hivi. Yani kama unataka kumwao mtu, haiko hivyo. Ipo hivi juu kabisa, yani kama unaenda kukifikia kitu. Ipo maana kabisa. Na inaonyesha kabisa yani wewe, yani ipo maana kabisa kwa nini mikono yako imekaa hivyo. Okay. Kwa nilichokiona na nilichoambiwa, kukaa position hiyo ni namna ya upokeaji. Yani upokeaji, huwezi amini kabisa. You are reaching out to something to receive, to get. Namaanisha kwa Kiswahili, kunyosha huko ni kama unataka ukifikia kitu, ukichukue, ukipate. Umeona namna ya upokeaji. Achana na upokeaji wa kunyoosha hivi mbele kama unaomba mtu kitu. Yeye naomba, umeona kuna namna fulani mkono wako unaweka naomba jamani. Umeona? Hiyo ni pia ni namna ya upokeaji, na kweli ukiposition hivyo unapokea, you are receiving. Sio lazima tu ikae juu hivi, niamini mimi. Yaani ile umenyoosha mbele tu, ile mbele, yani kama unamwangalia hivi mtu, ukinyoosha hivi kweli katika spirit you are receiving. Ni kama umenyoosha ile juu kabisa, yani kwamba ile juu kabisa, alafu mikono imekaa imekutana hivi, umeona? Haijakaa kama unataka kumwao mtu. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo two positions of receiving, na nisemeje, na mkao mara mbili, mkao eti mara mbili jamani, mkao, mikao miwili Umeona? Mikao miwili ambayo inaonyesha kupokea. Jamani, ni kitu cha muhimu. Mikao miwili inaonyesha kupokea. Mkao wa kwanza ni kunyoosha mikono juu, inakaribia kukutana hivi juu kabisa na moja kwa moja straight. Straight kabisa. Umeona? Huo ni mkao unao attract sana katika kupokea au katika kufikia kitu. Mkao wa pili wa kupokea ni kunyoosha mbele. Yaani ile mbele kama unapokea kitu. Huo ni mkao ambao unatambulika wa pili. Hiyo mikao, it is important for you to know. Yaani utaona tu, yani kuna namna. Yaani wewe mwenyewe utaona. Mimi sitaki hata kuongea sana. Sawa? Kwa ni wakati niko kwenye hiyo session nikawa naambiwa hivyo. Lakini a position of worship, yani mkao wa kuabudu kupitia mikono. Kumbuka, mkao wa kuonyesha ibada na mkao wa kuonyesha unapokea au unataka kukifikia kitu ni vitu vitofauti. Mkao sasa wa ibada kupitia mikono ni ile unafanya kama unataka kumuua mtu kutokea juu. Yaani inakaa apart, inakaa hivi wazi. Sasa ikikaa hivi wazi inuke juu sasa kidogo, sio unaiweka hivi kabisa eti kama ile wao ile ya pembeni, sisi ni ya pembeni ile. Najaribu kueleza ili kidogo tuweze kuelewana. Yaani ile mikono yako haikai hivi, haikai hivi yani kwa chini. Wao yako ile inatakiwa kwa juu hivi pembeni. Juu, lakini mikono ikae kama inataka hivi kwa pembeni. Yani sio juu kabisa, sio straight. Sio moja kwa moja. Uiweke hivi wazi kidogo. Najaribu kutafuta hapo jina kidogo la Kiswahili ili tuweze kuelewana. Umeona? Kwa hiyo imekaa hivyo. Huo ni mkao wa ibada kupitia mikono tu. Niamini mimi. You don't have to even to say anything. Ni mkao wa ibada. Niseme tu kwa neema tunakuwa tunaweza kunyoosha mkono hivi, mikono yetu ni umenyoosha kijongoo, umenyoosha sijui kinini, yani umeipinda hivi mikono, yani ni kwa neema tu. Saa ingine tu huwa tuna Mungu huwa anaangalia moyo, unakuta anakushukia, unapata hivyo. Lakini kwenye yule mtu wa kuelewa kabisa kila kitu unachokifanya yani kina maana yake kwenye sehemu ya ibada. Sehemu ya ibada yani sio lazima iwe kanisani. Yani the fact kwamba tu environment imeshabadilika, unasema sasa hapa nataka niingie kwenye ibada, ni mwabudu Mungu. Yani hapo imeshakuwa sehemu ya ibada. Kwa hiyo ukishajua kwamba kila kitu nachokifanya kina maana yake bila mimi kujua, hata mkao wa ibada una maana yake, basi nadhani kuna namna hivi yani katika roho tutakuwa tuko tunafika mbali na tunamuona Mungu kwa namna ya tofauti, tunashuhudia vitu kwa namna yani ya ukubwa kabisa. Umeona? Kwa hiyo akaniambia waambie kuhusiana na namna mnavyo mkao mnaofanya wakati wa ibada, especially wa mikono. Mazoea yanakuwaga ni mengi, lakini wao vitu kama hivyo vina maana mbele za Mungu, especially kama waonaji ambao mnaonisikiliza, ambao ibada ni sehemu ya maisha yenu. Yaani ibada ni kitu cha muhimu kwenu sana. Kwa hiyo angalia katika namna ambavyo unajiposition hivyo.
Hicho ni kitu ambacho pia ningetaka kusema, ambacho mfano ni ile tu, labda tutoe mfano namna ambavyo Mungu alikuwa anamwelekeza Musa namna ambavyo anataka atengeneze ile madhabahu ya rehema. Umeona? Kuna namna alitoa maelekezo wale makerubi waangalianaje, mabawa yalikuwa yanagusana. Yaani mabawa ya kerubi mmoja, maana walikuwa wanaangaliana hivi, wote wameinama chini, umeona? Mabawa sasa yalikuwa yanagusana kwenye nchi, yanagusana hivi. There is a meaning kabisa. Kwa nini imekaa kama ufunikaji? Yaani ni kama unaakisi fulani hivi. Ehe. Na tunavyojua makerubi ni bearer of God's glory. Yaani wanabeba ule utukufu wa Mungu. Umeona? Yaani hata walivyokaa hivi kuna namna wanaakisi ule utukufu wa Mungu. Hata wakiwepo huku. Sio lazima kwamba eti wewe unadhani kwamba eti makerubi wamebaki tu huko. Yaani wamebaki tu huko, yaani huku duniani hawapo. Jamani, hapana. Yaani ukishajua function zao, unajua kabisa popote ambapo, kwa sababu ushajua function zao, utajua basi wako sehemu fulani. Yaani hiyo sio ya kupinga. Yaani wako sehemu fulani. Yaani ndio unafahamu kabisa. Carriers of glory of God ni wao. Cherubims. Umeona? Wako ambao wanaotembea na watu, watu ambao ni carrier of God's glory. Kumbuka God's glory, utukufu wa Mungu, yani hautaki chembe yoyote, doa lolote la dhambi. Yani halitaki. Yani huo ndo utukufu. Niamini mimi, kukiwa kuna dhambi, kuna namna utukufu unaondoka, kwa sababu utukufu wa Mungu ni mtakatifu sana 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 sana. Kwa hiyo pale ambapo kutakuwa kuna doa, don't expect cherubims to be there. Yani these are holy creatures, cherubims, seraphims and others that are around in the presence of God, around near nisemeje, the throne of God. Sisemi kwamba wale wengine kwamba eti wana dhambi, eti malaika wengine, viumbe vingine ambao labda they are not, hawako pale moja kwa moja. Hapana, sijasema hivyo jamani, sijasema hivyo jamani. Sawa eh? Hapana, ni namna tu ambavyo wamekuwa positioned. Kama ilivyo tu kama kwenye kampuni, yani kwamba kuna wengine wako kwenye nafasi fulani, kuna wengine wako karibu hivyo, wengine wako pale, wengine wako pale. Haimaanishi kwamba wale wengine sio wafanyakazi wazuri. Hapana. Ndio positions zilizokaa hivyo. Umeona eh? Kila mtu ana function yake, anakaa kwenye nafasi yake. Hivyo hivyo kwamba wapo viumbe ambao pia utakuta wanatumiwa wa Mungu hivyo katika circumstances mbalimbali, lakini kuna viumbe ambavyo they cannot be near to those issues because they are too, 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 too. Yani their presence inaakisi ule utukufu ghafi. Uwepo wao unaakisi ule utukufu ghafi wa Mungu. Kwa hiyo hawawezi kuwa sehemu ambayo wao, yani ile environment, mazingira hayawaruhusu wao kuwepo. Hawawezi kuexist. Kwa wako makerubi ambao wanatembea na watu ambao wanabeba huo utukufu wa Mungu. Sio kubeba tu, wana upractice. Wao wanaweza kuwa watumishi, wanaweza wakawa worshipers, waabuduji. Umeona? Hawa ni watu mara nyingi sana ambao hutembea na viumbe hawa. Na sio tu kutembea tu eti kwa sababu wewe ni mtumishi unatembea na kwa sababu tu ni mbuduji. Hapana, ni wewe unafanya kitu ambacho kina attract. Yani Lazima uwe una kitu ambacho unakifanya kinawafanya kuwepo. Inamaanisha either wewe utakuwa unakaa kwenye position ya kuhubiri, una position ya kufanya kuleta ule uwepo wa utukufu katikati ya ukiwa wewe pamoja au labda na watu au ukiwa mwenyewe. Yani lazima kuwe kuna kitu unakifanya mara kwa mara, either kwa siku, either kwa siku baada ya siku kadhaa, unakifanya mara kwa mara, unavuta utukufu wa Mungu. They will exist in your life. You will walk with them. Trust me. It will be something ambacho yani hivyo it's normal. Lakini hata kama ndo unasema ni mtumishi au labda wewe ni mwabuduji, au ni praise and worshipper, umeona, ufanye hivyo mara kwa mara. Alafu you expect to just yani hivyo eti mimi natembea, yani hivyo ni kitu ambacho hakiwezekani. So lazima usimame kwenye kana mnasi mkubwa, yani ndo uonekane kwamba yani ndo wewe sasa unatembea. Ni hapana. Nikasema hizi ni habits. Hizi ni habits unazozifanya mara kwa mara fulani, umeona, ambazo zinavuta uwepo na utukufu wa Mungu. Unaweza ukawa tu uko wewe una tabia ya kuimba, unaimba kutoka katika sehemu ya roho, unaimba ukiwa bado unafanya kitu fulani, na ni mara kwa mara, mara labda katika siku, kwa siku moja au kwa siku mbili unakuwa unafanya hivyo, like unawa attract hao viumbe na they will show you that they are there. Ile joto, ule utofauti wa uwepo unaoona, ndo namna wanavyoachilia sasa ule utukufu, ule uwepo wa Mungu. Wakiingia kwenye room, wakiingia kwenye jengo, hali inabadilika, hali ya hewa. It is them, it is them and seraphims. Ni makerubi na maserafi. Ule utofauti wa hali ya hewa unaouona, mabadiliko, joto ghafla, mara baadaye baridi, mara sijui upepo, yani kuna namna. Na wengine ambao walikuwepo hapo. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa sasa ndo naongelea hapo kwamba namna ambavyo hadi Musa alikuwa anapewa namna ambavyo wale makerubi wanatakiwa wakae, mabawa yao yagusane. Umeona, katika kutengeneza ile madhabahu ambayo ilikuwa ni patakatifu patakatifu. Umenielewa? Yaani kuna namna mikao inakuwa. Na wao sio tu kwamba unaambia kwamba wao wanakaa tu hivyo, hapana. Kwa hiyo in a place of holies of holies ipo mikao ambayo pia nasi tunatakiwa tukae. Mnaweza mkashangaa tu hata namna watu wanavyofanyaga ibada. No, yani ni vile tu kwamba sisi tu, yani mimi sijui, nisi tu nikaongea sana, lakini yani ni vile tu kwamba unakuta watu wa Mungu au wa Kristo, we ignore things. Yani tunaweza tukaona vitu vingine yani sio maarifa, umeona, ambayo inasaidia namna ya kujua ulimwengu wa roho zaidi, kumjua Baba yetu zaidi, umeona. Lakini kwa wale ambao wanafahamu hadi mikao katika eneo ya ibada ina maana gani, basi mi nadhani kuna mahali watakuwa wamepiga hatua kubwa sana. Umeona? Ni vile tu Mungu anavyojifunua kwako au unavyoruhusu ajifunue kwako. Lazima ukubali namna gani anataka ajifunue kwako. Mi sitaki kweli kwa kweli ajifunue nusu nusu, nataka ajifunue mzima mzima kabisa. Mzima mzima. Kwa hiyo tunaweza tukaona tu labda ibada yani ni kuongea tu kelele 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 kelele. Tunasamea ndio navotoaga mifano, natoaga na nini? Natoaga na vitendo. Umeona? Kwa hiyo unavyosema tu mimi naingia sehemu ya ibada, unaona tu kwamba eti mimi nikae tu kwenye kiti au labda nisimame tu hivi.
Nizunguke zunguke, niende huku, niende huku, niende huku, niende. Sisemi kwamba unapofanya hivyo labda utakuwa unakosea, hapana. Yaani nataka tu uone kwamba namna ibada ilivyo sacred. Yaani Mungu mwenyewe ni sacred mwenyewe. Okay, sacred au ndio nasema sacred. Sacred kweli? Hapana, sio sacred. Sacred yaani ni takatifu. Takatifu iliyotengekwa, yaani kutengwa au ni takatifu sana. Umeona eh? Yaani Mungu mwenyewe yuko hivyo. So don't expect, yani usitegemee hata kufanya ibada kwenda kwake itakuwa tu ni mazoea. Ni sisi tu basi kwa rehema, mimi nakwambia tumepata kipaumbele cha kumsogelea sasa hivi Mungu kwa namna fulani tu, kwa rehema zake na hivyo. Lakini enzi hizo katika Agano la Kale, yani it wasn't like that, haikuwa hivyo. Yani hema limewekwa hapo kuingia sasa patakatifu patakatifu pake, yani hata namna tu unavyoingia humo ndani, kuna namna unaingia tu, yani unasema hapa ni patakatifu patakatifu pake, la sivyo unalo. Lakini sasa hivi kupitia damu ya Yesu tunapata privilege, tunapata nafasi ya kuingia patakatifu patakatifu kuonana na Mungu. Lakini tunaona kila mkao ni mkao tu, yani tunaona tu hapa nitazunguka zunguka tu hivi, helelelele helelelele helelelele, unasema tu helelele, ehe. Unaona tu ni hivyo. Mi nakwambia, mimi saa ingine tu naongea tu hivi hivi. Lakini anayekuwa ananisikiliza kwa sikio linalosikia huwa anafaidika. Kwa sababu sikio linalosikia hutenda yale ambayo anaambiwa. Umeona? Kwa hiyo kama unajua alipo ni patakatifu, pametengeka, pakutengwa kabisa, ni sacred place, na unaenda kumuona ambaye ni sacred, yani hata kuingia kwako, kukaa kwako, kuingia kufanya ile ibada, sio, hautofanya kawaida. You will be positioned. Unaweza ukajiuliza sasa vipi vipi? Holy Spirit is there. Roho Mtakatifu yuko pale kukuelekeza on how to do in his way. Mimi si kwamba nimeunda hivi vitu, mi niunde nitoe wapi? Yeye ndo anafahamu namna gani anaona inampendeza sisi kumfanyia ibada, namna gani ya kumfanyia ibada. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu wengine wana namna yao ya kumikao ya kufanya ibada kwa hao wanaowafanyia huko miungu wanaowafanyia, wewe ukashangaa ni wao huko miungu yao imetaka wao wakae inavyokaa, lakini there is a way of even our God wants us to be. Kuna namna hata Mungu anataka, Mungu wetu anataka tukae namna ya kumfanyia ibada. Wako wakina Daniel walikuwa wanaonekana namna walivyokuwa wanamfanyia Mungu ibada. Wako ambao hadi walikuwa wanafunika kichwa, watu hawajui tu. Umeona? Kuna vitu sio vya kufanya kwa sababu tu umeiweka kama sheria, umeiweka kama yani kama sijui ni sanamu gani yani. Yani hadi moyo yani unakimbia yani usipofanya. Hapana. It's not that way. Ni namna tu principles katika hayo, katika hizo realms. Umeona? Ni namna tu utakuta Mungu wako anataka umfanyie. Kuna namna tu realms zingine zina kanuni zake. You cannot just enter on how you want, on how you like. Huwezi tu kuingia, kuna anga zingine huwezi tu kuingia tu.
Unavyotaka, unavyojisikia wewe, yani unavyoamua wewe. Zipo anga zingine hadi zinakuambia namna gani hata, yani kuna namna tu hata ya uvaaji wako, mkao wako. Nikisema mkao namaanisha yani kila kitu. Kila kitu namaanisha nini sasa? Umeona? Sasa hadi nguo, wengine kufunika kichwa. Uwe ni mwanamume mwanamke. Umeona? Kuna namna hata ya kufunika kichwa, kuna namna hata ya kukaa, kuna namna hata ya kusimama. Ndio kama hivyo, kuna mikono, namna ya kuinua mikono, namna ni wakati gani niinue mikono, ni wakati gani ehe. Yani kwa sababu tunavyojua, sio kama nishai kuongea hivi. Nadhani niliongea kwenye School of Seer iliyopita. Niliongea kweli? Sikumbuki. Lakini nilikuwa naongea lugha za mikono. Yaani mikono ni lugha hata hapa duniani tunavyoona. Umeona? Kuna namna nikikwambia njoo, sio lazima nikwambie njoo. Nitafanya mkono wangu tu hivi. Come, unajua kabisa ni njoo. Hiyo ni lugha tu. Yaani sio kwamba hata wewe ni bubu au nini au kiziwi, yani hivyo. Kuna namna tu unamwambia mtu hapana hapana, unafanya tu kwa hivi mkono, mtu anajua kabisa hapa ni acha au hapana. Ndio, unamuonyesha kidole hivi, unamwambia dole gumba hivi, ndio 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 ndio. Yaani correct. Umeona? Kwa hiyo kuna namna tu mikono ni lugha. Kwa hiyo even in the spirit, hata katika ulimwengu wa roho, sehemu pia hata ya ibada. Namna unavyofanya mikono yako, ujue muda gani wa kufanya hivi, unaongea. Umeona? You are talking. Haya, mimi siongei sana huko, lakini the way, yani vitu unavyofanya kupitia mikono unaongea. Na kweli yani ni lugha kabisa, yani inaeleweka na Mungu anaelewa. Baba Mungu anaelewa. Sawa. Kwa hiyo kuna namna fulani hapo nimeelezea inaweza ikakusaidia. Kwa kweli sikutegemea kuongea mpaka sasa hivi, lakini nadhani tu imepelekea flow, kwa sababu naona kama pia kuna kitu changu cha mwisho ambacho sijakimaliza ambacho nilitaka kuongea kidogo. Okay, ukitaka kupata dondoo ya viumbe hawa unaweza ukasoma Isaya 6, na ukaweza ukasoma Ezekiel sura ya kwanza pale, isome tu yote, na utaruka kwenda mstari wa kwenda kwenye sura ya 10 kuanzia mstari wa 14 hivi na mpaka 20 hivi. Kwa hiyo hapo unaweza kuona tu dondoo za viumbe ambao nilikuwa naongelea. Sawa. Kwa hiyo nadhani kuna hichi kitu cha mwisho ambacho nataka kuongea, na unisikilize vizuri tu, na naweza nikakuchanganya kidogo, lakini nitajitahidi kuweka katika mfumo ambao kila mtu atanielewa. Ni kwa sababu ninaenda kuongea kuhusiana na existence yetu hapa duniani. Kuna vitu ambavyo havijawa bado revealed to humankind, au vimekuwa revealed lakini havijaachwa visambae kiasi hicho, kwa sababu vita confuse watu. Hakuna, sio kila mtu mwenye uelewa wa kuelewa vile ambavyo unaelewa wewe. Umeona? So wako wengine ambao yani bora tu wapuuzie kuliko kuumiza kichwa, wakiweke pembeni, lakini kuliko kuanza kujisumbua na kuanza kukielewa hicho kitu, kwa sababu kinawachanganya. Kwa hiyo namna tunavyoweza kuprocess tunatofautiana. Unaona? Kila kitu kimekuwa calculated. You can be anyone. Yani unaweza kuwa mtu yeyote unayeamua kuwa na chochote ukiamua. Kwa sababu kuna namna ambavyo wako watu wanasubiria, sio watu, yani vile nisemaje, ule ulimwengu ambao sisi hatuuoni, Wako wasaidizi huko ambao wako wanakaa yani wanakusubiri wewe uamue uwe nani. Yani hivyo wanakusubiri wewe uwaambie wao kupitia either ni mawazo, maneno, matendo kwamba wewe unataka kuwa nani. Kwa hiyo hata signal moja unaowapa wao kwao wanaona ni tumaini kukusogeza wewe kufika mahali, because they cannot do it kama wewe hujaamua. Hawawezi kufanya kama wewe hujaamua wafanye. Sawa? Yaani lazima ile energy yako hata moja unaowapa, au sio energy, inamaanisha symbol, sign yoyote unaowapa wao kwao ni muhimu. Wanakuangalia wewe kama ni mtu ambaye unaweza kufanya unachotaka kufanya, either ni unataka kuwa fulani, ni hicho hicho chote ambacho unachosema hivi, yes you can. Umeona? Tena especially ukikaa kwenye yale mapenzi ya Mungu aliyokuandalia wewe maishani mwako, ambao wewe ndo unayoyajua kwanza. Basi tu labda kuna sehemu tu labda unakuwaga una utaki, lakini hivyo. Umeona? Kwa hiyo usaidizi upo katika hiyo anga ambao sisi hatuoni kwa macho, ulimwengu ambao sisi hatuoni kwa macho, ambao unaweza kukupeleka pale ambako wewe unataka kufika kuwa, au huyo mtu ambaye unataka kuwa. Lakini yeye ndio hivyo, inahitaji yani ile nisemaje, uamuzi wa makusudi. Hiyo ndio inakupa nguvu sasa ya ku turn the tables. Umeona? Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja ambacho, yani vipo vitu vingi sana vinahusiana na ulimwengu huu, yani na ni maarifa kabisa ya Mungu, yani namna ambavyo alivyotuweka hapa, namna alivyoiumba hii dunia, kwa nini we existing, yani vitu ni vingi lakini havijawa disclosed, especially pia katika vitabu vyetu. Of course vitabu tulivyopewa vimeongea vitu ambavyo ni main, sawa, main kabisa na vya muhimu kabisa, lakini sio vyote. You cannot put everything, yani kila kitu kinahusiana na namna ambavyo Mungu alivyo, ufalme wake, yani kila kitu, yani in a book, like one book kama tulionayo hapa Bible. Though vilivyowekwa kwenye Bible ni vitu vya msingi sana na vya muhimu sana vilivyogusa maeneo mengi kwenye maisha yetu. Umeona? But not everything kimekuwa disclosed. So kuna vingine ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa anafunua. That's why we even go to churches to hear a word, a revelation from God, ambayo anapewa mtumishi, sawa? Unakuta kuna other words anaongea, sio tu, haitakiwi kuwa eti maneno ya mtu binafsi, hapana. Lazima uvuviwe na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa yapo vitu vingine, maarifa mengine ambayo havijawekwa kwenye vitabu au vilikuwa Mungu amefunua, lakini labda havijawekwa kwenye vitabu, aidha labda viko sehemu zingine, muone, lakini ni halali yetu kuvifahamu. So nisiongee hivyo sana, lakini nilikuwa nataka tu niseme kwamba the most powerful power that mwanadamu anaweza akawa ameachieve in this earth, yani mbali na power zote, umeona, hii ni kwa mwanadamu yeyote, yani siongei kwamba ni mwanadamu ambaye lazima ameokoka au ame hivyo, yani kwamba anamjua Yesu ameokoka, hapana. Hii ni kwa Any human being, including hata wale waliookoka. Yaani hapa hatuongelee sio mambo sio nini, pokea nguvu, pokea nguvu. Ni an act tu ambayo imewekwa, yani niseme ni principle tu ambayo imewekwa katika ulimwengu huu. Ni kitu ambacho ni nguvu ambayo utakuwa umeifikia, ni kukonka, umekonka sana. Ni nguvu ya union, umoja. Nguvu iliyopo kwenye umoja. Jamani, mnyewe mnaweza msisome au msione vinavyofanyika katika upande wa pili, katika ulimwengu ambao hauoni kwa macho. Lakini nguvu iliyopo kwenye umoja ni nguvu ambayo adui shetani hataki. Yani kwake yeye ni silaha kubwa inayoangamiza kazi zake. Nimekwambia union, umoja wa chochote, wa watu wowote. Union, hakuna kitu adui hakipendi kama union. Kitu kifanyike katika umoja. Never. Je, ni wapi? Ni nyumbani, kwenye familia, ni kanisani, ni kazini, ni kwenye biashara, ni mke na mume. Yani kupata mtu ambaye partner kabisa, yule ambao destined wa maisha yako. Jamani, hakuna vita vikubwa ambavyo shetani atajaribu dunia hii kuvipiga, kushusha na kupambana na mabavu yake yote au maadui wengine kama union ya watu. Ni wawili, ni watatu, ni wanne, ni watano, sita, 10, 100, 1000. Yaani ukishasema kuhusiana na union, umoja, jamani, kwake ni umeinua vita. Kwa sababu that is the most sector inaoleta nguvu, divine power. Hiyo ni principle imeandikwa, sio kwa sababu eti unaomba sana, kwa sababu eti unafunga sana. Kitendo cha umoja, hata kwa mtu ambaye yani hata unakuta hata hivyo, lakini as long as you are doing union, mnaungana, heigo, hicho ni divine power, ni principle katika ulimwengu ambao inaleta nguvu kuliko nguvu zote za mwanadamu mmoja. Sijui hapo utakuwa nimeongea vizuri. Sawa, sijasema ni nguvu ambayo inapita nguvu za Mungu, hapana. Don't mark me wrong. Sawa. Zipo nguvu ambazo hivyo ni mighty, lakini kuna principle ambayo, kuna kanuni Mungu aliweka katika ulimwengu wakati analeta mwanadamu ya umoja. Sio single, sio mtu mmoja, sio mtu mmoja, hapana. Ni watu kuanzia wawili na kuendelea. Yaani ipo hivyo, hiyo ni kanuni. Sio tu msemo tu mnaosikia ati walipo wale watatu, watakapoungana kuitana jina langu, nami nitakuwa katikati yao. Ukaona tu ni msemo tu wa kawaida, yani kama wa nyimbo tu za kitoto. Hapana. Yaani kuna namna kodi tu zilikuwa zinaongeleka humu ndani. Bwana Yesu anaongea, Paulo anaongea, Isaya anaongea, zinaongelewa humu ndani, lakini tu kwa sababu sisi tunajua tu ni maneno tu. Hapana. Kama yeye yupo katikati. Sasa uwepo wake yeye kuwepo katikati inamaanisha nini? It's the most powerful thing ever. Kwa hiyo, na ukiangalia sana, popote penye union patapigwa mawe. Niamini mimi, popote penye divine union, yani umoja wa kiungu, patapigwa mawe. Na hiyo ni sign mojawapo kukuambia ni divine union. Kwa sababu penye divine union, penye Umoja wa kiungu mabadiliko hutokea, na hakuna mtu ambaye hapendi mabadiliko kutokea kama adui. Hapendi vitu vyake au mipango yake iende ndivyo sivyo. Amewekwa kama mtawala of course hapa pia. Umeona? Kuna namna yake vitu anavyoviwekaga hataki viende wrong. Sasa akae tu awaangalie nyinyi eti mnajifanya sisi tuna umoja, sisi tuna umoja, he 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 he. Alafu tu akae tu mnafanya hayo mabadiliko. Basi hayo mabadiliko yenu yanaungana na ya kwake. Yaani nyinyi mpo kwenye channel. Lakini mabadiliko ya kiungo yote yanayoleta positive impact, yanayoleta ile athari nzuri inayomtukuza Mungu, inayoleta mafanikio, inaleta mabadiliko na kuendea kule Mungu anakotaka, lazima viwepo vita. Yani ipo hivyo. Na ukitaka maishani mwako, yani wewe mtu yeyote unayenisikiliza, yani kitendo cha wewe kupata mtu wa hatima yako. Hapa sasa nime switch, sawa? Sasa kwamba ninaenda kwenye ushauri wa mambo ya mtu binafsi, hapana, lakini ni kitu ambacho pia naona kinalandana na huko huko. Yani bato kubwa ambao utakuwa umeishinda dunia hii ni kukutana na mtu wa hatima yako, ni mke, ni mume. Yani hiyo kwa mwanadamu aliyeletwa dunia hii, kukutana na mtu wa namna hiyo wa hatima ni bato kubwa ya destiny, utakuwa umepiga hatua. Iko hivyo. Yani wewe dondoka, amka, kaa pembeni, biringita, fanya nini? Yani ukweli ndo huo. Ukiacha na union zingine zote ambazo pia ni za muhimu, ni makanisani, ni kikundi cha maombi, ni kikundi cha sifa na kuabudu, ni kikundi cha watumishi, ni kwenye jumuiya ya kanisa, ni kwenye nini, kazini, huko, ni union zote hizo, ni biashara, vikundi ulivyonavyo, yani vyovyote ambavyo vina ni zaidi ya wa mmoja, kumaanisha wawili na kuendelea. It is a powerful thing. Na unakuwa umeshinda vita vikubwa kwa sehemu, umeona. Lakini tukija kwa mtu binafsi, bato kubwa utakuwa umeshinda ni kuunion na huyo mtu, ni kupatna au kukutana na mtu wa hatima yako ambayo mnaenda kwenye safari moja, kumaanisha mume mke. Hapo umeona. So yani nadhani kuna namna kitu utakuwa umekipata siku ya leo, na natumaini kabisa kuna namna ambavyo utakuwa Roho Mtakatifu amejifunua kwako kupitia haya niliyoongea. Nadhani tu nimeguswa kuishia hapo, lakini niseme tu kwamba you have to, yani kuna wakati unamwomba Mungu ajifunue kwako binafsi. Yani kuna wakati tu muombe tu hivyo, muone, na utamuona, na utamuona. Usipoomba, usiposema unataka nini, atajuaje? Kwa hiyo kuna wakati kweli you have to show kwamba unahitaji kitu fulani. You have to show unahitaji kweli kuonana naye, unataka kumuona, unataka ajifunue kwako. Yupo. Ni vile tu wewe tu labda hutaki wala hujaamua.
Naomba uweke mkono wako kifuani tunapoenda kumaliza. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa hili neno la leo. Asante kwa maarifa uliotupa siku ya leo, kwa chakula ulichotulisha siku ya leo. Ninaomba maneno haya yapate kukaa ndani yangu. Ninaomba Baba ujifunue zaidi kupitia neno lako hili siku ya leo. Ninaomba Baba, pale ambapo sijaelewa unifunulie zaidi kupitia Roho yako Mtakatifu. Ninaamini kwamba maisha yangu hayatobaki kama yalivyo, maana neno litokalo kwako halikurudii wewe bure, linakuja kutimiza mapenzi yako maishani mwetu. Hivyo hata hili neno lililokuja kwangu siku ya leo limekuja kutimiza mapenzi yako maishani mwangu. Hivyo nakupa maisha yangu, mapenzi yako yatimizwe. Ninatoa maisha yangu kwako, mapenzi yako yatimizwe. Baba yangu, asante, ninakushukuru. Nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu, Baba yangu, namwombea huyu anayenisikiliza, amepata wasaa kukusikiliza siku ya leo. Vipo vitu ambavyo umetufundisha, umetupa nuru, umetufunulia. Tunaomba isiishie hapa. Mioyo yetu ina shauku ya kusikia zaidi, ya kuelewa zaidi, ya kuiona nuru zaidi, na nuru hiyo itokayo kwako tu Baba. Usinyamaze, Roho wako asinyamaze ndani yetu, aendelee kutufunulia, aendelee kusema nasi, aendelee kufunua utukufu wako, aendelee kufunua nuru yako kwetu, maana maarifa ni nuru. Baba yangu, tunaomba, tunanyenyekea chini ya neema yako siku ya leo, mbele ya kiti chako cha enzi. Tunaomba utuonyeshe njia itupasayo kupita, tuonyeshe nuru yako kila siku itwapo leo. Tuonyeshe namna gani tunaweza tukaenenda katika maisha yetu, tukupendeze wewe peke yako, tutimize mapenzi yako, tutimize kusudi ulilotupa maishani mwetu. Ni kwa wewe tu Baba tunaweza, hakuna kwa namna nyingine. Baba yangu, ona namna ambavyo tunakuonyesha kwamba tunakutegemea wewe tu na si mwingine. Utakuwaje na Mungu ambaye humtegemei? Huyu basi hatakuwa Mungu. Mungu amewekwa hapo ili awe tegemeo, ili awe mwangaza, ili awe nguvu. Amewekwa hapo kwa makusudi maishani mwetu. Na sisi Baba tunatambua uwepo wako kama Mungu. Tunatambua uwepo wako kama Mungu. Tunaonyesha mbele zako siku ya leo kwamba wewe ndiye tunayekutegemea. Na tunaona kwamba namna ambavyo ulivyo mwaminifu tukikutegemea. Hakuna aliyekutegemea wewe akaibika. Hakuna aliyekutegemea wewe akapotea. Nasi Baba tunaonyesha kukutegemea wewe siku ya leo, maana tuna uhakika hatutopotea. Tuna uhakika hatutoaibika. Baba yangu, asante, nalitukuza jina lako mahali pa juu sana. Asante kwa malaika pia ambao walikuwa pamoja nasi kutuhudumia. Asante Baba pia kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu ambayo inanena mema maishani mwetu mbele zako. Itupe kibali, Baba, ya kupata haki mbele zako.
Ya kustahili kuwapo mbele zako, ya kustahili kupewa na kupata vile ambavyo Baba unataka tuvipate siku ya leo. Utukufu tunakurudishia wewe pekee. Asante. Tunaomba haya na kuamini kwamba imekuwa katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amina. May God bless you. Mungu awabariki sana sana wote ambao mmepata wasaa wa kusikiliza. Please, unaweza ukashare na wenzako, ukashare na watu ambao unataka pia wasikie neno hili, na Mungu akubariki sana. Sisi tuna desturi ya kushare. Sawa. Kwa hiyo, na kama ni mgeni, karibu sana kwenye familia ya waonaji. Na sisi tunawapenda. Kama unataka kujiunga na familia hii, unaweza ukasubscribe ili wewe unapata notification pale ambapo tuna post video nyingine. Nikutakia siku njema na Baba Mungu awe pamoja nawe.